Mnyororo wa Mapenzi sehemu ya pili, chainOfLov. Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi hii ambayo mtunzi ni Bwana Hans Maslin na msimulizi wako ni mimi DON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo kijana mtanashati Ima akiwa ndani ya restaurant ijulikanayo kama Ones Restaurant alikuja binti Eren ambaye anaumizwa mara baada ya kuambiwa mtu aliyesababisha Helen awepo mara hapo anashindwa kufika siku hiyo na kumwahidi kwamba waonane kesho. Alibaki Helen na Ima wakiongea mahali pale. Tunaendelea. Ima, acha utani wako bana. Ima akaachia tabasamu kabla ya kuzungumza. Unafikiri utani basi? Hapana, sio utani. Upo hivyo kweli. Haya, asante. Basi mazungumzo yaliendelea hadi pale Ima alipomaliza na kuondoka. Helen aliendelea kubaki pale, lakini muda mchache tu baada ya Ima kuondoka, kuna kitu Helen alikikumbuka. Hivi kwa nini sijachukua mawasiliano ya Ima? Yupo Lili, halafu anaonekana anajali sana. Helen alizungumza peke yake akiachia tabasamu. Hebu ngoja. Akazungumza akijinua pale alipoketi. Alitembea hadi alipomfikia yule mhudumu aliyemhudumia. Samahani auntie, akazungumza kumwandaa. Bila samahani. Yule kaka niliyekaa naye kipindi na kunywa pale, si unamkumbuka? Si yule Ima. He, kumbe ni maarufu eh? Ndio, ni maarufu sana. Ni mwalimu hapo chuoni. He, kumbe ni mwalimu? Ndio, kwani vipi? Oh, samahani, sijui utakuwa na mawasiliano yake? Hapana. Ila naweza kukutafutia. Kwa leo? Hapana, nipe namba zako. Helen bila shaka akampatia mhudumu yule namba zake za simu. Ni save nani? Naitwa Helen. Sasa sijui utapenda kusave vipi? Ah, hilo hilo Helen. Mhudumu akazungumza akisave namba za Helen kwenye simu yake. Helen kabla ya kuondoka akampachika swali mhudumu yule. Na yeye aitwa nani Shostito? Mariam. Oh, jina lako linaendana kabisa na muonekano wako. Sikushindi wewe. Wakacheka kwa pamoja. Helen akaondoka kumwacha mhudumu Mariam akichezea simu yake. Baada ya Helen kutoweka kabisa eneo lile. Oya, uko wapi wewe? Mariam alizungumza kupitia simu yake baada ya kuzibofya namba alizozijua mwenyewe. Haya, njoo hapa ke faster. We bwana njoo. Usiogope, wewe si ulinipa kazi? Ndio uje sasa, nishazipata namba zake. Poa, usichelewe sana, sijisikii poa, naweza kufunga muda wote hapa. Poa. Mariam akakata simu baada ya kuelewana na mtu yule aliyekuwa akiongea naye upande wa pili. Akarejesha simu yake kwenye mfuko wa suruali yake ya jeans aliyoivaa, akaendelea na majukumu yake. Upande wa Jimmy. Leo mimi ni wako tu Saliha wangu. Yaani mahaba yote uliyoyakosaga leo mbona nitakumiminia? Ilikuwa ni sauti ya kijana Jimmy akiongea kutoka katika chumba cha hoteli moja ya kifahari baada ya kuitwa na mwanadada Shombe Shombe aendaye kwa jina la Saliha. Alizungumza akichojoa nguo zake na kumfuata Saliha aliye kitandani amejifunga kwa shuka tu. Saliha na Jimmy walikuwa ni wanafunzi katika chuo cha uhasibu jijini Dar es Salaam wakisomea kozi tofauti. Saliha yeye alikuwa akisomea shahada ya uuzaji na mahusiano ya umma, Bachelor Degree in Marketing and Public Relations. Wakati Jimmy yeye alikuwa akisomea shahada ya uhasibu, Bachelor Degree in Accounting. Ni kwa muda mrefu sana Saliha alitokea kumpenda Jimmy kutokana na kumuonaona tu hapo chuoni. Alitafuta namna ya kumweka karibu, na kwa kuwa pesa kwake hazikuwa shida, alifanikiwa kumteka Jimmy ambaye pesa kwake ilikuwa ni kila kitu. Muda mchache baada ya Jimmy kupeana miadi ya kukutana na Helen, simu yake ikaita. Alipotazama alitambua kuwa mpigaji alikuwa ni Saliha. Baada ya kuona namna alivyoisave namba hiyo, Ya Saliha simuni mwake. Japo Jimmy alikuwa na miadi na Helen, lakini hakukataa kukutana na Saliha usiku huo kwa sababu tu ya pesa. Ndio muda huo walikuwa chumbani hapo. Jimmy, hivi unajua kama nakupenda sana? Saliha alioja akichezea ndevu za Jimmy zilizopo kidevuni. Yeah, ningekuwa mpumbavu kama ningeacha kukupenda mtoto mzuri kama wewe, ambaye kila mtu anatamani pale chuoni angalau umpe kazi tu hata ya kufua chupi. Jimmy alijibu kwa staili fulani hivi iliyomfanya Saliha afurahie. Una maneno wewe. Nakupenda sana Saliha wangu. Ila siamini amini. Kwa nini uniamini tena? Ulivyo handsome hivi, nitakuwa peke yangu kweli? Ah, mashaka yako tu. Unafikiri nyewe mnaangaliaga handsome siku hizi? Hapa ni pesa tu. Sidhani na handsome mnachangia. Basi amini upo mwenyewe. Saliha akaachia tabasamu pana baada ya jibu lile kutoka kwa Jimmy. Akanyanyua mkono wake wa kuume na kushika pua ya Jimmy akaichezea kimahaba. Kufanya hivyo kukazalisha michezo ya kimahaba. Wakacheza cheza pale wakipigana kwa mito. Baby, Saliha akakatisha kwa kuita. Jimmy akatulia. Twende basi tukale, zetu tutarudi. Saliha akazungumza. Nini unazungumzia? Kula? Hapana, tuanze kwanza kuwapa chakula wa rafiki zetu. Maana huku mwenzake naona kashaanza visa. Jimmy alizungumza kimafumbo akionyesha hicho alichokimaanisha. Kauli ile ikamwacha Saliha katika kicheko. Wakazama katika dimbwi zito la mahaba. Naam, huyo ndo Jimmy. Jimmy yule yule ambaye alikuwa akisubiriwa na Helen katika mgahawa wa Onez, ambako alimwambia hataweza kuja kwa sababu profesa amesema watakuwa na kipindi usiku huo. Lakini ukweli ni kwamba hakuwa na kipindi bali alikuwa na Saliha wakati huo. Ni mapenzi tu haya. Lakini usikose kuungana nami. Huu ni mwanzo tu. Ni mwanzo tu tutakapokutana mabaharia wa kila aina ndani ya mkasa huu uitwao Mnyororo wa Mapenzi. Ni mwanzo tu, tunamfahamu Jimmy, tunamfahamu Ima ambao tunaenda nao vyema vyema katika simulizi hii wakionyesha jinsi walivyo katika uhalisia wa mambo ya mapenzi. Mimi ni DON, usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu ya Mnyororo wa Mapenzi, mtunzi akiwa ni Hans Maslin, lakini YouTube channel Simulizi Mix ndio sehemu pekee ambapo utaweza kupata simulizi nyingi kweli kweli. Kama hukupata bahati ya kusikiliza simulizi ya mapenzi itwayo Nisamehe, basi usikose. Ipo ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ingia YouTube, search Nisamehe 01, utapata sehemu ya kwanza na utaweza kuenjoy. Ni simulizi nzuri sana sana. Hapo season 2 yake itwayo Penzi lenye Maumivu itatoka hivi karibuni hapa hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Usikose kuburudika na simulizi hizi nzuri sana sana kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi nawe tena tukutane sehemu ya tatu.